آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت.
Allah mwenyewe anasema hakuna mwenye kauli bora, hakuna yule ambaye ako na maneno bora kuliko yule ambaye analingania, anaita viumbe kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema.
لا إله إلا الله. واليوم والقدر خيره وشره
So hakuna kauli ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza na akaifanya kauli ya juu kuliko kauli ya mlinganizi wa watu katika njia ya Allah.
Lakini ndio alikuwa mwongofu, ndio mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Ibrahimu alikuwa ni muongofu tena mtii, wala Ibrahimu hakuwahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina, alikuwa ni muongofu tena mtiifu, alitii amri za Mwenyezi Mungu. Msomaji, Biblia inasema nini kuhusiana na Ibrahimu?
Mwalimu.
Vilivyomo baina yake kwa haki.
Belief in Allah and the
Hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala yeye Mwenyezi Mungu hana mfano wa kiumbe chochote hata kimoja. Amekaa katika nuru kwa mujibu wa Biblia isiyoweza kukaribiwa. Hakuna mwanadamu aliyemuona wakati wowote. Pamoja na hayo, namwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Nabii mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kwanza bilhuda, kwa uongofu wa dinul haq, na kwa dini ya haki, ili aijaliwe iwe ni yenye kushinda dini zote, japo kuwa wenye kuchukia watachukia. Ama leo ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tukawa tuko katika kijiji hiki cha Mukuru kwa Njenga, kijiji ambayo sisi kama wahadhiri wa Tauhid tuko na historia kubwa, maana tulianza da'wa hapa zama za nyuma kabisa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tuko katika ile ile njia yetu ya zamani, njia ya da'wa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie mwisho wetu uwe ni katika da'wa, yani iwe hatima yetu itatufikia bado tukiwa hatujaasha kutangaza Uislamu na kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana Allah mwenyewe anasema hakuna mwenye kauli bora, hakuna yule ambaye ako na maneno bora kuliko yule ambaye analingania, anaita viumbe kwa Mwenyezi Mungu, naye ni mwema. So hakuna kauli ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza na akaifanya kauli ya juu kuliko kauli ya mlinganizi wa watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukiwa kama tulivyoona leo tuko katika tarehe 10 ya Muharram, baada ya kuondoka katika mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa Islam, walikuwa wanakumbuka na kutekeleza tukio ama suna ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Nabii Ibrahimu alifanya nini? Kwanza leo nataka nitoe mada ama nizungumzie mada ambayo iko na utata, ambayo mada yenyewe inahusiana na Ibrahimu, Isaka na Ishmaeli. Ikiwa kichwa cha mada na kiweka hivi: nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka ya kuteketezwa kati ya Ishmaeli na Isaka? Pia naweza kuweka kichwa cha namna ya pili, kati ya Isaka na Ishmaeli nani alibarikiwa zaidi? Nani alikuwa na baraka nyingi kabisa? Hii ni mada Ambayo inatatiza wengi miongoni mwa wachungaji na wengi miongoni mwa walokole, kwani kwanza wanamuondoa Ibrahimu katika imani. Wanasema kwamba Ibrahimu kwanza kazini, kafanya zina. Subhanallah, kafanya zina na mwanamke kwa jina la Hajiri. Tenegothalia dhalilie Ibrahimu. Something that doesn't make sense. Haiwezekani nabii wa Mungu aende kinyume na Mungu kufikia kiwango cha zina. Zina ni katika madhambi makubwa. Zina katika daraja ya madhambi makubwa inaingia daraja ya tatu. Alafu useme mtume wa Mungu alizini. Kwanza maandiko yanasema nini kuhusiana na huyu Ibrahimu? Kwanza Qur'ani 3:67. Kwanza tumpatie nini Ibrahimu?
Qur'ani 3:67.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Ndio. Ibrahimu kwanza hakuwa Myahudi wala Mkristo. Aha.
lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Ndio. Ndio. Aha. Ibrahimu alikuwa ni muongofu tena mtii, wala Ibrahimu hakuwahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina, alikuwa ni muongofu tena mtiifu, alitii amri za Mwenyezi Mungu. Msomaji, Biblia inasema nini kuhusiana na Ibrahimu?
Mwalimu,
Kitabu cha Mwanzo 2:12
Mwanzo 2:12 mwalimu inasema, kwa wenye kusikiliza na kutaka kufahamu maneno ya Mungu.
inasema nini? Ndio. Aha.
2:12 Mwanzo.
Ndio. Aha.
Inasema basi itakuwa Misri
Ndio. Aha. Mwanzo ngapi? 12:2.
2:12 12 2 Mwanzo.
Ndio. 2 Mwanzo. Aha.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki
Aha. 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 Mungu anamwambia Ibrahimu, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Aha.
na kulikuza jina lako,
Na Mungu atakuza jina la Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Aha.
nawe uwe baraka,
Na wewe Ibrahimu utakuwa baraka.
nami nitawabariki wakubarikio,
Mungu anasema atabariki wanaobariki Ibrahimu
naye akulaanie
na watakao mlaani Ibrahimu.
nami nitamlaani.
Kwa hivyo Mungu anaonyesha uzito na urafiki na heshima iliyoko baina yake na Nabii Ibrahimu. Anasema atambariki yeyote atakayembariki Ibrahimu, na yeyote atakayemlaani Nabii Ibrahimu atalaaniwa. Alafu wewe unasoma unakuwa mchungaji, uko na kola yako kubwa, unakuja kusema kwamba Ibrahimu kazini. Wewe una laana ya Mungu. Yeyote mwenye kumlaani Ibrahimu atalaaniwa, na yeyote mwenye kumbariki Nabii Ibrahimu atabarikiwa. Ndio nakuta Waislamu wamekuwa baraka katika dunia mzima. Kwa sababu gani? Kila siku wanambariki Nabii Ibrahimu. Katika tahiyatu wanasema Mwenyezi Mungu mbariki Nabii Muhammadi kama ulivyombariki Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam.
Ibrahim.
Yoyote mwenye kumbariki Ibrahimu atabarikiwa, yoyote mwenye kumlaani Ibrahimu atalaaniwa. Kwa nini ulaaniwe ukimlaani Ibrahimu? Isaya 41 mstari wake wa 8.
Isaya 41 41 8 Isaya inasema inasema hivi 41:8 Isaya, nawe Israeli mtumishi wangu,
Ndiyo 8 Isaya. Ndiyo. Aha. 8. Ndiyo. Na wewe Israeli mtumishi wangu Yakobo
Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu.
niliyekuchagua mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Kwa hivyo mpaka hapa tunapofikia, Tunaweza kumtambua Nabii Ibrahimu ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwanza Ibrahimu ni rafiki ya Mungu. Alafu wewe unakuja unatueleza oh, Ibrahimu kazini na mwanamke ambaye na maidi wake. Kwanza Hajiri hakuwa maidi ya Nabii Ibrahimu wakati anapoingiliwa na Ibrahimu. Alikuwa ni maid kabla ya kuingiliwa na Ibrahimu. Lakini wakati anaingiliwa na Ibrahimu, Hajiri alikuwa ni nani? Kitabu cha Mwanzo 16 mstari wake wa pili
Mwanzo 16:2 inasema hivi.
inasema nini?
16:2 Mwanzo inasema 16,
Aha. Aha. Anza moja Mwanzo.
basi Sarai mke Abrahamu
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia Abrahamu mwana.
hakumzalia mwana,
Ehe.
naye alikuwa na mjakazi Mmisri
Naye alikuwa na mjakazi Misri. Ehe.
jina lake Hajiri.
Jina la yule mjakazi alikuwa anajulikana kama Hajiri. Ehe.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai akamwambia Abrahamu,
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, yaani mimi ni tasa. Ndio mwimbaji anasema, akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakupa mtoto katika umri wowote, aliwapa Sara na Hana, nini asiloliweza. Teremka chini.
Bwana amenifunga tumbo nisizae,
Mungu amenifunga tumbo nisizae.
umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye.
Ndio
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Sarai mke wa Abrahamu
Sarai mkewe Abrahamu
akamtwaa Hajiri Mmisri mjakazi wake.
akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe
Ndio akampa Abrahamu mumewe.
awe mkewe.
Kwa hivyo hapa anaacha kuwa mjakazi, anapatiwa Abrahamu, anakuwa mkewe. Kwa hivyo hapa Hajiri hakuwa mjakazi tena, bali alikuwa mke wa Nabii Ibrahimu. Na ndiyo Qur'ani inasema nini katika Qur'ani sura ya 14 aya yake ya 37.
Qur'ani
37.
14:37, 14:37, the whole Quran.
Ndiyo? Ndiyo.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Mola wetu, hakika mimi nimewakilisha baadhi ya kizazi changu, mwanangu Ismaeli
Inasema nini? Aha. Ndiyo. Ndiyo. Mungu anasema, Ibrahimu anaomba, anamweleza Mungu, hakika nimewakilisha baadhi ya kizazi changu, mwanangu Ishmaeli na mama yake Hajara
na mama yake Hajara katika bonde hili la Makka
katika bonde hili la Maka. Alimweka Nabii Ibrahimu alimweka Hajiri pamoja na mwanawe Ishmaeli katika bonde la Maka. Teremka chini.
lisilokuwa na mimea yoyote, katika nyumba yako takatifu Al-Kaaba.
Ndiyo, katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba, msikiti wa mwanzo duniani na nyumba ya mwanzo kabisa iliyowekwa kwa ajili ya watu kuabudu iko katika mji wa Maka. Pale Ibrahimu na Ishmaeli waliinua msingi wake tu, lakini ile sehemu ya Al-Kaaba imekuwa tangu mwanzo wa ulimwengu. Teremka chini.
Inazidi kusema Al-Kaaba utakayotuambia tuijenge.
Ndio. Ndio.
Mola wetu, wajalie wasimamishe sala
Aha. Nabii Ibrahimu anawaombea, anaombea mwanawe, anaombea mke wake, anasema Mola wetu wajalie wasimamishe sala. Aha.
na ujalie nyoyo za watu zielekee kwao, wapende kuja kukaa hapa ili wapewe mji.
Na ujalie nyoyo za watu zielekee huko Maka, na watu wapende kwenda kule katika mji wa Maka. Hii ni dua ya Nabii Ibrahimu ambayo Mwenyezi Mungu anaidhihirisha na anaitimiza. Ndio katika baada ya Nabii Ibrahimu kuwa amemweka Hajiri na Ishmaeli katika bonde la Maka, Kuna tukio lilitukia katika Qur'ani sura ya 37 aya yake ya 96, 99, tukiangalia mada nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka. Qur'ani inatoa udhibitisho wake hapa, alafu tunaangalia Biblia inasemaje, alafu tujiulize tufanyeje ili tuweze kutambua hasa ni kitabu kipi kinasema ukweli kati ya Ishmaeli na Isaka, nani aliyekusudiwa kuchinjwa. Teremka chini,
37 97 99.
ndiyo 99, ndiyo.
Na Ibrahimu akasema,
Na Ibrahimu hapa alikuwa bado Ibrahimu hajajaliwa. Teremka chini.
naondoka nchi hii
Hapa alikuwa bado hajajaliwa mtoto, anasema naondoka nchi hii,
na kwenda Shamu, nchi aliyoniamrisha Mola wangu,
anakwenda nchi ya Sham, nadhani ndio nchi ya Syria, nchi ambayo aliyeniamurisha Mola wangu. Teremka chini.
ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila yangu.
Ibrahimu anasema Mwenyezi Mungu ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila yangu.
Ee Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Ewe Mola wangu. Nabii Ibrahimu hakuomba mtoto tu kama vile tunaomba sisi, tunasema Mungu nipe mtoto kijana, ya Rabbi nipe mtoto wa kike. Hiyo sio dua bana. Utapewa kijana, alafu utapewa mwizi. Utaitisha wa kike, utapewa kahaba. Angalia, jifunze kwa manabii wa Mungu. Anasema Rabbi habli minal swalihin. Hakuomba tu mtoto tu, aliomba mtoto mwema. Nipe mtoto mwema. Teremka chini.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa
Ndipo Mwenyezi Mungu akampa habari njema ya kuwa
atapata mtoto mpole.
atapata mtoto mpole.
Basi akapata,
Basi Nabii Ibrahimu akapata mtoto,
na ndiye Nabii Ismaeli.
naye ndiye Nabii Ishmaeli. Hapa baba hapa ni baba ni nabii, wanawe ni nabii, na wajukuu pia wanakuja manabii. Maana Ibrahimu alikuwa nabii, mwanawe Ishmaeli nabii, mwanawe Isaka nabii, mjukuu wake Yakub alikuwa pia nabii. Kizazi cha wao kwa wao. Anapewa habari njema Nabii Ibrahimu kwamba atazaa mtoto amwite Ishmael. Huyu ndiye the first born of Nabii Abraham. Mwana wake Aberelia wana wamonafi Ibrahimu kamure kiwanga Ibrahimu etagwo Ishmael, sio Isaka. Isaka kwanza kwa Nabii Ishmaeli ni mtoto mdogo tu. Isaka alizaliwa miaka mingi, miaka 13 baada ya kuzaliwa Nabii Ishmaeli. Isaka na Ishmaeli wameachana na 13 years according to the Bible. Ibrahimu anaambiwa atapata mtoto mpole, jina lake Ishmaeli. Qur'ani inadhihirisha upole wake na inathibitisha upole wa Nabii Ishmaeli. Teremka chini.
Basi alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye,
Yaani huyu mtoto alipokuwa mtoto mkubwa kiasi, anaweza kutembea na baba yake kutoka hapa Mukuru kwa Njenga mpaka Nairobi town miguu. Alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja na baba yake, teremka.
alimwambia,
Nabii Ibrahimu alimwambia Nabii Ishmaeli,
"Ee mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja,
ewe mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba nakuchinja. Qur'ani inasema mtoto aliyekusudiwa kuchinjwa ni Ishmaeli. Tutaangalia Biblia inasema nini. Tena anamwambia, ewe mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba nakuchinja. Teremka chini.
na ndoto ya mitume ni wahi.
Na mitume hawaoti ndoto zile wewe unaota ukikimbizishwa na nyoka. Mitume hawaoti wakikimbizishwa na ndovu. Mitume ndoto zao huwa ni wahi, ufunuo, nĩ kũguũrĩrio maraguũrĩrio, iroto ciao nĩ kũguũrĩrio. Yaani akiota ndoto ile siyo ndoto tu, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yanakuja kwa yule nabii. Nimeona katika ndoto na kuchinja, na ujue kwamba ndoto za mitume ni wahi. Angalia upole wa kijana. Kijana anasema nini? Teremka chini.
Basi fikiri waonaje
Basi Anamshauri mwanawe akamwambia, basi wewe fikiri waonaje? Nimeoteshwa na nimeoteshwa nikikuchinja. Brother, leo umwambie mwanao, jana niliota ndoto nikikukata kichwa. Brother, huyo mtoto mwenyewe atakimbia, humuoni tena. Tasema baba ako na mpango mbaya. Sasa teremka chini.
Akasema,
Huyo mwanawe kwa vile alivyokuwa Ishmaeli ni mtoto mpole, akamwambia baba yake,
baba yangu, fanya unayoamrishwa,
ewe baba yangu, fanya unayoamrishwa. Kama umeoteshwa na Mungu, wewe fanya hivyo. Teremka chini,
utanikuta insha Allah
utanikuta inshallah.
miongoni mwa wanaosubiri.
Niko tayari kuchinjwa. Angalia huyu mtoto ako tayari, maadamu ni maneno ya Allah, maadamu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ako tayari kukatwa kichwa. Hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, wacha Mungu wenye daraja kubwa kubwa. Yuko tayari kwa sababu baba yake ameletewa maono na Mungu, kwa sababu ni amri ya Mungu, ako tayari kutekeleza. Leo amri kidogo tu swali, sisi hatuko tayari, tunaswali vile tunavyotaka. Toa zaka, zaka hata sijui kama utolewa siku hizi. Shekha, wallahi siamini, hata sijui kama kuna watu toa zaka. Zaka siku hizi hazitolewi. Ukiona jamaa anajaribu kutoatoa, anapangisha watu laini, watu 50, anachukua shilingi pengine 100,000, anawagawia shilingi 500 500, ati anatoa zaka. Kuna kama hiyo zaka ingekuwa inatolewa, sidhani kwamba kungekuwa na Waislamu maskini hapa kwetu Kenya, maana matajiri wanaofaa kutoa zaka ni wengi. Waislamu sio maskini bana, ni kujifanya wanajifanya bakili. Teremka chini.
Basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu,
Basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, yaani Ibrahimu amejitayarisha, mwanao yuko tayari, amelazwa kifudifudi ili achinjwe. Teremka chini.
na akamlaza kifudifudi amchinje,
Na Ibrahimu amemlaza mwanawe, yuko tayari kumchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, baba ako tayari kumchinja firstborn kwa ajili ni amri ya Mungu. Firstborn ako tayari kuchinjwa kwa ajili ni amri ya Mungu. Leo tuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya Allah, utakuja percentage ndogo sana ndio tuko tayari kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Teremka chini.
Pale pale tulimuita,
Pale pale Ibrahimu alipomlaza mwanawe ili amchinje, Mwenyezi Mungu akamuita akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu. Teremka chini.
ewe Ibrahimu, ewe Ibrahimu, umekwisha sadikisha ndoto,
Ewe Ibrahimu, ewe Ibrahimu, umekwisha sadikisha ndoto, usimchinje mwanao.
usimchinje mwanao. Kwa akili hivi ndivyo tunavyowalipa watenda mema.
Ndio hivi ndivyo tunavyowalipa watenda mema. Ibrahimu anapata daraja ya juu kabisa kwa sababu ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, anapandishwa daraja. Teremka chini.
Bila shaka jambo hili ni jaribio lililo dhahiri,
Hilo lilikuwa jaribio lililo dhahiri,
mtihani ulio dhahiri.
mtihani ulio dhahiri.
Haya, sawa, asante baba.
Aha.
Haya, inasema basi tukamkomboa kwa mnyama wa kuchinjwa mtukufu.
Ndio. Aha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema akamkomboa Nabii Ishmaeli kwa mnyama wa kuchinjwa mtukufu. Na ndio tokea hapo kukawa kuna mwezi wa Hija ambao Waislamu wanakwenda kukumbuka hiki kitendo, wanakwenda kuchinja katika mbuzi, kondoo, ngamia, kwa sababu hao ni wanyama watukufu kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Hajj sura ya 22 aya yake ya 36.
22 36.
36. Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka.
tumekufanyeni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hao wanyama wanne wamefanywa kuwa ni katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio Waislamu kila mwaka wanaenda kuchinja hao wanyama, wanakwenda katika mji wa Maka kama vile maandiko yamefundisha.
Msomaji, tumeona Qur'ani. Kwanza Qur'ani imedhihirisha, imesema aliyekusudiwa kutolewa sadaka ni Ishmaeli. Hebu tuingie kwa Biblia ili sasa tuweze kuweka mambo bayana katika kitabu cha Mwanzo 22:1.
Mwanzo 22:1 inasema hivi, 22 mwenga, kitabu cha Mwanzo.
Ndio inasema nini? Aha. Ndio.
Inasema ikawa baada ya mambo hayo
Aha. Ikawa baada ya mambo hayo
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia,
Mungu alimjaribu. Sasa ni Biblia. Qur'ani tumepata aliyekusudiwa kutolewa sadaka ni Ishmaeli, sio Isaka. Sasa tunaingia kwa Biblia. Hebu sikiliza sasa kizungumkuti sasa. Teremka chini.
ibada inasema ikawa baada ya mambo hayo
Ikawa baada ya mambo hayo
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia,
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, ewe Ibrahimu.
ewe Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Na Ibrahimu akasema, mimi hapa,
Akasema mchukue mwanao,
umchukue mwanao,
mwana wako wa pekee umpendaye
mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
Isaka, ukende zako mpaka nchi ya Moria,
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka kuteketezwa huko.
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko. Kwa hiyo Qur'ani imesema mtoto aliyekusudiwa kuchinjwa alikuwa Ismaili. Basi ukirudi kwa Biblia unakuta inasema la hasha, mtoto aliyekusudiwa kutolewa sadaka sio Ishmaeli, ni Isaka. Swali linaibuka kwetu, tufanye nini? 15:34 Wakorintho wa kwanza.
Tumieni akili kama ipasavyo,
Maandiko yanatuambia tutumie akili kama ipasavyo,
wala msitende dhambi,
wala tusio watendaji wa dhambi.
kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Kwa hivyo tukifikia hapo itabidi tutumie akili. We use our heads. Tutumie our brains. Tutumie akili zetu. Akili muhimu. Tusipotumia akili hapo tutachanganyikiwa. Kwa sababu Qur'ani inasema ni Ishmaeli, Biblia inasema aliyekusudiwa kutolewa ni Isaka. Sasa tutumie akili zetu, maana akili muhimu. Mtu akikuambia usitumie akili, huyo anakuita mwenda wazimu. Allah anasema kwamba inna fi halki samawati wal ard wa ikhtilafi layli wan nahar la ayati li ulil albab. Kuhitilafiana kwa usiku na mchana, mchana ukiingia usiku unatoweka, usiku ukiingia mchana unatoweka, ni dalili kwamba kuna Mungu wa kweli kwa watu wenye akili, watu wenye kuzingatia. Akili muhimu sana tena katika kutambua maneno ya Mwenyezi Mungu. Usiambie, usiamini ama amini, usitegemee akili zako, utakuwa wazimu kama utegemei akili zako. Akili ndiyo zawadi kubwa ambazo Mungu alimpatia mwanadamu, akamnyima ng'ombe, akamnyima kondoo, akamnyima mbuzi, akakupatia wewe mwanadamu, ikiwa ndio sababu inakutofautisha wewe na wale wengine na viumbe wengine, mpaka inakutofautisha na malaika. Ndio unakuta kwamba malaika hana ile kufikiria nifanye ama nisifanye. Akiambiwa fanya, anafanya direct. But wewe mwanadamu umepewa kitu kinaitwa free will. Allah anasema inna hadainahu sabila ima shakira wa ima ghafula. Kwa nini? Kwa sababu amekupatia akili. Ndio leo ukiambiwa usali, huwa kwanza unajiuliza, nisali kwa nini nisali ya dhuhuri saa 7? Si angalau nisali wacha kwanza nimalize shughuli zangu. Adhuhuri iko iko tu mpaka hata saa 9 huko, wacha nitaswali baadaye, kwa sababu una akili. Ukiambiwa fanya hivi unauliza kwa nini? Kwa sababu uko na akili. Sasa tukitumia akili tuangalie, inawezekana kwamba Isaka awe ndiye katolewa sadaka. 22:1 Mwanzo. Tutumie akili. 22:1.
22:1 Mwanzo inasema, ikawa baada ya mambo hayo
Inasema nini? Ikawa baada ya mambo hayo,
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, ewe Ibrahimu,
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, ewe Ibrahimu.
naye akasema mimi hapa.
Na Ibrahimu akasema, mimi hapa.
Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye.
Umchukue mwanao. Tulia kwanza, kabla ya kutoka jina. Huyu mtoto ambaye anatakana kuchinjwa ni mwana wa pekee, the only son. Ibrahimu hana mwingine. Yaani hapa waliweka tu jina, lakini sifa ni tofauti na sifa za Isaka, kwa sababu huyu mtoto ni mtoto wa kipekee. Nini maana ya kipekee ama ni nini maana ya wapekee? Mhubiri 4:9.
Mhubiri 4:9 inasema hivi, Mhubiri
4:9 ndiyo inasema nini? Maana huyu mtoto ambaye anatakana achinjwe ni mwana wa pekee. Nini maana ya wapekee? 4:9 ndiyo
4:9. Inasema hivi mwalimu, Mhubiri.
Isaya Mhubiri.
Mithali, Mhubiri.
Mhubiri 4:9, Koloneli 4:9. Sijui nikuletee Abisi msaidie na macho ine yule.
Napata tu sasa mwalimu. Mhubiri, Allahu Akbar. Inapotea.
Haijapotea, wewe ndio unaipoteza.
Taipata sasa tu mwalimu, subiri. Mhubiri. Kaja mwalimu.
Ndio hiyo matatizo.
Pale kwa hoteli maji na jug.
Mhubiri 4:9.
Mhubiri 4:9.
Moja tu, kombe moja. Unaweza piga moja ama mbili ama tatu.
Tunaangalia nini maana ama tafsiri ya wapekee.
4:9.
Ndio.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
4:7.
4:7. Kisha nikarudi tena
Kisha nikarudi tena
na kuona ubatili chini ya jua.
na kuona ubatili chini ya jua,
Kuna mtu aliye peke yake,
kuna mtu aliye peke yake
wala hana wapili wake,
wala hana wapili wake, ndio, wala so kama ni wa kipekee, huyu mtoto atakuwa hana ndugu.
naam, hana mwana wala ndugu.
Sasa tujiulize, kati ya Ishmaeli na Isaka nani wa kipekee? Who is the first born ambaye alikuwa hana ndugu? Twende Mwanzo 17:24.
17.
Mwanzo 17:24.
Mwanzo 17:24 inasema hivi.
Ndio.
Aya, na Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99
Na Ibrahimu alikuwa na 99 years, alikuwa na umri wa miaka 99
alipotahiriwa nyama ya govi lake.
alipotahiriwa nyama ya ngozi yake.
Na Ismaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13
Na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13.
alipotahiriwa nyama ya govi lake.
Kwa hivyo
Siku ile ile akatahiriwa Ibrahimu na Ishmaeli mwanawe.
na nani? Kwa hivyo Ibrahimu na Ishmaeli walitahiri siku moja kwa mujibu wa Biblia. Ibrahimu alikuwa na miaka 99 na Ishmaeli alikuwa na miaka 13. Je, Isaka alikuwa na miaka ngapi? Ndio tujue kwamba nani wa kipekee. Mwanzo 21
Mwanzo 21:4 inasema, Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe
ile inasema nini? Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe
alipokuwa mwenye wa siku 8,
alipokuwa mwenye siku 8
kama Mungu alivyomwamuru.
kama Mungu alivyomwamuru.
Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwanawe Isaka.
Na Ibrahimu Kwa hivyo Ibrahimu akimzaa Isaka alikuwa na miaka 100.
100.
Na wakati Ibrahimu anatahiri pamoja na Ishmaeli alikuwa na miaka 99. Ina maana Isaka akizaliwa, Ishmaeli alikuwa na miaka 14. Nani mtoto wa kipekee? Obvious, inakuja firstborn, na mtoto wa kipekee wa Ibrahimu alikuwa ni Ishmaeli, si Isaka. Wale walibadilika tu maneno yao wakaweka jina Isaka, lakini sifa zinamuhusu Ishmaeli. Turudi tena katika Mwanzo 22 tuwezidi kufanyia mikakati hilo andiko.
Mwanzo
22 tuelekee.
22:1. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Ndio. Ndio. Aha.
Akasema mchukue mwanao, mwanao pekee umpendaye Isaka,
Ndio. Tumeona kwanza haiwezekani awe wa pekee Isaka, wa pekee anakuwa ni Ishmaeli kwa sababu ameachana na 13 years. Teremka chini.
ukaenda zako mpaka nchi ya Moria,
Ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima.
mmojawapo nitakaokuambia.
Ndio.
Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Ibrahimu akaondoka alfajiri,
akatandika punda wake,
akatandika punda wake,
akachukua vijana wawili pamoja naye
akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe.
na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ndio.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Aha. Ndio.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Aha. Aha.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tukakwende kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka,
Aha. Ndio. Basi Ibrahimu akatoa kuni za hiyo sadaka.
akamwita Isaka mwanawe,
Jina anaweka Isaka, lakini haiwezekani kuwa ni Isaka kwa sababu Isaka ako na siku 8, Ishmaeli ako na miaka 14. Teremka chini.
akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Ndio. Ndio. Wakaenda wote wawili pamoja. Swali la tunauliza, kati ya Isaka mwenye siku 8 na Ishmaeli mwenye siku 14, yupi anaweza kutembea na baba yake? Teremka chini.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Huyu mtoto anazungumza na Ibrahimu baba yake, anamwambia baba yangu,
Naye akasema mimi hapa mwanangu.
naye akasema mimi hapa mwanangu.
Akasema tazama, moto upo,
Ehe. Tazama moto upo, kuni zipo.
kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka kuteketezwa?
Ina maana huyu mtoto ako na uweza, yani ana uweza wa kumshauri baba yake. Sasa swali tunauliza, kati ya Isaka, Ishmaeli, ni yupi ambaye alikuwa amefikisha umri wa kumshauri baba yake? Isaka tumeona ako na siku 8, Ishmaeli ako na miaka 14. Unakuta kwamba jina linakuwa Isaka, but sifa ni za Nabii Ishmaeli alayhi salatu wassalam. Hebu Ibrahimu alipotekeleza lile tukio, Mungu alimwambia nini? Tuone Mungu alipobariki, baraka zinaelekea kwa nani? Ni kwa Ishmaeli ama kwa Isaka? Mwanzo 22:15.
22:15.
Kitabu cha Mwanzo.
Malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu
Malaika wa Mungu akamwambia Ibrahimu,
mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
ndio, ndio, aha, kwa kuwa umetenda neno hili, wewe umekusudia kumchinja mwanao. Teremka chini.
wala
Ndio,
hukunizilia mwanao wa pekee.
aha, ndio, ndio, ndio.
Katika kukubariki nitakubariki,
Mungu anasema katika kukubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
na katika kuzidisha nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
na kama mchanga ulioko pwani.
na kama mchanga ulioko pwani. Swali tunauliza, kati ya Ishmaeli na Isaka, nani aliyebarikiwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani? Mwanzo 16:10.
Mwanzo 16:10 inasema hivi, 16:10.
Ndiyo inasema nini?
Inasema mwalimu, malaika wa Bwana akamwambia,
Ndiyo, malaika wa Mungu akamwambia,
hakika nitauzidisha uzao wako,
hakika nitauzidisha uzao wako.
wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Kumbe uzao wa Ishmaeli hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ismaeli.
Ndiyo. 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 Mpe atulia. Samahani. Utamwita jina lake Ishmaeli, ndiye anabarikiwa na uzao wake hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Je, alipozaliwa mtoto akakuwa, Mungu alimbariki kama alivyoahidi? 17:20 kitabu cha Mwanzo. Alafu wewe unakuja unasema Ishmaeli ni mtoto wa zina. Umetoa wapi wewe?
17:20.
Ndio
Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia,
Mungu anasema, na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha,
nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongezea sana sana,
nami nitamuongezea sala sala.
atazaa masaidi 12.
Lazima usome hiyo.
Hayo muhimu.
Kwa hivyo Ishmaeli atabarikiwa na ataongezwa sana sana. Kwa hivyo tumeona aliyekusudiwa kutolewa sadaka kiakili na kimaandiko sio Isaka, ni Ishmaeli. Swala lingine linaibuka hapa tukimalizia, kati ya Isaka na Ishmaeli nani mrithi wa Ibrahimu? Mwanzo 15:1.
Mwanzo 15:1.
Nani atakaye mrithi Ibrahimu kati ya Ishmaeli na Isaka?
Baada ya mambo hayo,
Baada ya mambo hayo,
neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jonzi,
neno la Mungu likamjia Ibrahimu katika jozi.
kinena, usiogope
Akaambiwa Ibrahimu, usiogope, ndiyo
Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Abrahamu akasema,
Abrahamu akamwambia Mungu,
Bwana Mungu, utanipa nini naenda zangu hali sina mtoto?
ewe Bwana Mungu, utanipa nini? Ibrahimu anahama kutoka Iraq, ni mzaliwa, alikuwa Mwarabu Ibrahimu Sabahani, na anatoka Iraq, haendi Israeli hapa kwanza, hapa anaenda nchi ya Sham, nchi ya Syria. Ibrahimu alizunguka zunguka. Unajua manabii wengi walipitia pale kwanza, lakini Ibrahimu alikuwa ni Mwarabu. Teremka chini.
Inazidi kusema,
Hata Ishmaeli alikuwa ni Mwarabu, Isaka alikuwa Mwarabu. Unasikiaga wengine wanasemaga, nyinyi Waislamu, nyinyi ni Waishmaeli, yeye ndiye babu ya Muhammad alikuwa Mwarabu, lakini sisi Wakristo ni wa Isaka. Isaka bado alikuwa Mwarabu na hakuzaa Mkristo hata moja. Na zama hizo hata Ukristo hakuna idea kuna dini itaitwa Ukristo. Hiyo wakati hakuna. Hii mambo ya Ukristo imekuja juzi tu, karne za nyuma, baada ya Yesu ndio kumepatikaniwa watu ambao wanajiita Wakristo. Zama hizo za nyuma kulikuwa hakuna Wakristo, walikuwa Waislamu na washirikina. Teremka chini.
na atakayemiliki nyumba yangu
Ibrahimu anasema, na atakaye miliki nyumba yangu
ni huyo Eliezeri Mdamaski.
ni huyu Eliezeri Mdamaski.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao,
Abrahamu akasema, tazama mimi Mungu hujanipa uzao, sina mtoto.
na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu
Na mtu ambaye amezaliwa nyumbani mwangu ndiye anafaa kunirithi.
ndiye mrithi wangu. Na neno la Bwana likamjia likinena,
Neno la Mungu likamjia Ibrahimu likinena, huyo Eliezeri hatokurithi,
huyo hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako
bali atakayetoka katika viuno vyako,
ndiye atakayekurithi.
atakayetoka katika backbone ya Ibrahimu ndiye atakayemrithi Ibrahimu. Swali linakuja hapa, kati ya Ishmaeli na Isaka, nani aliyetoka katika viuno vya Ibrahimu? Wagalatia ile 21, ile 21.
Wagalatia 4:21.
Maana atakaye kurithi atatoka katika viuno vyako.
Mungu anamwambia huyo Eliezeri hata kurithi. Yaani atakaye kurithi atatoka katika viuno vyako. Kati ya Isaka na Ishmaeli, nani ametoka katika viuno vya Ibrahimu? Wagalatia ile 21
Wagalatia 4:21 mwalimu inasema 4:21, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
inasema nini? Aha. Aha. Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, ndiyo.
je, hamuisikii sheria?
Je, nyinyi hamuisikii sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, alikuwa na wana wawili,
Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule wa mjakazi ambaye ni Hajiri, Ishmaeli alizaliwa kwa mwili, alitoka katika backbones za Nabii Ibrahimu, na mrithi wa Ibrahimu anatoka hapa. Ibrahimu atacheza goma mpaka apate mtoto. Teremka chini.
Yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa muungwana alikuwa mtoto wa ahadi. Mtoto Isaka hakuwa mtoto amezaliwa kimwili, alikuwa ni mtoto wa ahadi.
Mambo haya husema kwa mfano,
Mambo haya husemwa kwa mfano,
kwa maana hawa ndio kama maagano mawili,
kwa maana Ishmaeli na Isaka ni kama maagano mawili.
moja kutoka mlima Sinai
Mtoto mmoja ametoka mlima Sinai,
lizaalo kwa utumwa,
huyu analeta nyarani zake hapa, kizaalo kwa utumwa, ndio ambalo ni Hajiri.
ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai
ulioko Arabuni.
Arabuni. Angalia, Hajiri amefananishwa na mlima Sinai ulioko Arabuni, na huyo ndiye aliyemzaa Nabii Ishmaeli. Ishmaeli, alafu wote hao watoto wawili Isaka na Ishmaeli walimzika Ibrahimu pamoja. Ukisoma Mwanzo 25 mstari wake wa 7,
Mwanzo 25
mstari wake wa 7, ndiyo 25:7.
mstari wa 7, 5:7. Mwanzo.
Ndiyo,
Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi.
hizi ndizo siku na miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi.
Miaka 175.
Nabii Ibrahimu aliishi miaka 175 kwa mujibu wa Biblia.
Ibrahimu akafariki,
Ibrahimu akafariki, ndiyo.
naye akafa katika uzee mwema.
Na Ibrahimu akafa katika uzee mwema. Maliza andiko.
Inasema ameshiba siku,
Ndiyo, ameshiba siku.
akakusanyika kwa watu wake. Isaka na Ismaeli wanaye wakamzika katika pango ya Makpela.
Wewe Isaka na Ishmaeli wakamzika baba yao katika pango la
Hiyo Makpela.
hiyo Makpela, Makpela yote alizikwa huko na Isaka na Ishmaeli. Naona meza iko smart, sijui.
Naona tumetembelewa na mgeni hapa.
Hebu mpatie mgeni mheshimiwa,
Acha tusikie ana yapi ya kutuambia.
mpatie mzee wetu. Habari mzee wangu,
Mzuri sana.
mimi naitwa Yusuf, Muislamu, nampenda Yesu.
Ah, ah,
Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
ah,
Alitoa kanisani akanipeleka msikitini.
ah. Mhm.
Sijui wewe
Mimi naitwa ndugu Mtisia.
ndugu Mutesia kwa siata.
Na mimi nimeokoka.
Wewe umeokoka, umeteko Mutesia
Ah, kaunti ya Kitui.
Kitui, sehemu ya mama Kiuyu mheshimiwa.
Mm. Ah, huko huko.
Mutesia, nafurahi kusikia kwamba umeokoka.
Sema. Sawa.
Uliokoka tangu lini?
Ni kitambo kidogo.
Kitambo.
Mm.
Uko na miaka ngapi kitambo uokoke?
Siwezi nikahesabu kwa sasa.
Ni mingi.
Mm.
Mutesia, sisi hapa tuko na mkutano, tunafundisha na Biblia na Qur'ani, tunaelezea na kuhusiana na imani za Kiislamu.
Ah, ah, ah.
Sijui kama una swali ungependa kuuliza Waislamu.
Sasa na swali.
Mimi nakuuliza Mutesia, wewe umeokokea kanisa gani?
Uliza. AIC.
AIC. Na wewe unapenda Yesu?
Sana.
Sikiliza Yesu anasema nini? 14:6 Yohana. Mzee Mutesia ameokoka na anapenda Yesu.
Haya,
14:6.
Yohana 14:6 inasema hivi, 14:6, Yohana Mtakatifu 14:6.
6. Ndiyo. Inasema nini? Kitabu cha Yohana. Ehe. Ndiyo.
Haya, mwalimu, nimefika.
Ehe.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ila patia mzee haya maneno unayaamini kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na nini?
Ni ya kweli. Na uzima.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate nani?
Yesu.
Si hata maandiko ama waimbaji wanasema Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuvuka njoo kwake Yesu, njoo kwake Yesu uokolewe, njoo kwake Yesu uokolewe. Tuko pamoja?
Pamoja.
Kwa hivyo mimi na wewe hatuwezi fika kwa Mungu mpaka tufuate nani?
Yesu.
Petro wa kwanza 2:21.
Petero wa kwanza 2:21 inasema hivi, Petero ni wa kwanza 2:21,
Ndiyo. Ndiyo. Inasema nini? Petro wa kwanza 2:21.
kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Maandiko yanasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
kwa maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Tufanye nini? Patia maiki. So Yesu alituachia kielelezo, tufuate nini?
Nyayo zake.
Tufuate nyayo zake. So uzima unapatikana kwa kufuata nyayo za nani?
Za Yesu.
Ila imagine Yesu yuko mbele na sisi tuko nyuma, aende eboe igire ithatu inya ithano. Akiingia kanisani tunaingia wapi?
Hapo hapo.
Akienda achiel, adek, ang'wen, abich. Akiingia msikitini tuende wapi?
Hapo hapo.
Tuone alienda wapi. Ile 16 Luka
4:16 Luka inasema, 4:16 Luka Mtakatifu inasema hivi, 4:16,
inasema nini? Ndiyo, inasema nini? Kitabu cha Luka.
akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie maiki mzee Mutesia. Kumbe Yesu desturi yake, kwetu wa Kikuyu tunasema kamutugo, sijui kama mnasema nini,
Hivyo hivyo tu
ama wewe ni Mkamba wa town.
utuo wake.
Mutuo wake. Umetafuta hilo neno, wewe ulikuja Nairobi zamani, unajua Wakamba wa town lugha inakuwa ni mtihani. Sasa tabia ya Yesu anaingia wapi?
Katika sinagogi.
Na sisi tukifuata Yesu tutajikuta tumeingia wapi?
Katika sinagogi.
Unaijua sinagogi ni nini?
Msikiti.
Very good. Ina maana kama wewe unampenda Yesu na unaamini kwamba Yesu ni njia, ukweli na uzima, na wewe utaingia wapi?
Kwa msinagogi.
Ambayo ni unasemaje Motua leo uende huko?
Msikiti.
Waze leo twende tusali na wewe magharibi. Maana wewe ni mfuasi wa Yesu, si ndio? 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo inasema hivi, jitieni nira yangu
Ndio. Inasema nini? Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu mimi Yesu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Patia maiki. Mimi na wewe tujifunze kwa nani?
Yesu.
Kwa kuwa Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Sawa. Tumeona Yesu alikuwa anaingia wapi?
Kwa sinagogi.
Ambao ni nini?
Msikiti.
Tuone aliabudu Mungu vipi? Mathayo 26:36.
Mwalimu, ungetengeza kwa kidogo.
Inategezwa.
26:36.
Mathayo 26:36.
Ndio. 36. Ndio.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ehe. Ketini hapa hata niende kule nikaombe. Ehe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Yesu akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akiwea Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio. Ehe.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro. Ehe.
Ndipo akawaambia,
Nĩrĩo Jesu erire arutwo ake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha mwĩhũge hamwe nani.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini,
akaanguka kifulifuli,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩhoya akiuga, Awa, kũngĩhotekana mpe maiki.
akaomba akisema.
Botesia, Yesu anaomba Mungu, uso wake ukiwa wapi?
Sema nisikie. Pale sakafuni ya mchanga.
Kila nani wanaabudu hivyo?
Waislamu,
Ina maana Yesu anazidi kudhihirisha yeye ni nani?
mwana wa Mungu,
Bwana wa Mungu lingine, ibada yake uso chini, sawa? Alafu anaingia wapi?
wa msikiti
Ina maana hiyo ni ibada ya dini gani?
ya Kiislamu.
Wewe ulitoa wapi uende AIC? Maana wewe mzee, miaka mingi umeniambia umeokoka, hata ukumbuki ni miaka ngapi. Aliyekuambia uokoke uende AIC nani?
Hilo nilipata akifunza katika kanisa.
Hatari sana. Ambaye ni nani?
Si alikuwa pastor.
Mpe huyo maiki mchungaji. 56 Yeremia tunabomoa.
56 Yeremia
Hatukuambia mkuu wa Kristo. Teremka chini.
56 Yeremia inasema hivi, 56, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Yeremia. Ndio. Inasema nini? Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao.
wachungaji wao wamewapoteza.
Patia mzee Botesia, kumbe umepotezwa na nani?
Sema nisikie. Sijapotea.
Rudia tena.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao.
wachungaji wao wamewapoteza.
Biblia inasema kina nani wanawapoteza? Ni Biblia mzee, sio mimi. Imesema nyinyi mnapotezwa na kina nani?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio, ndio, ndio. Mmepotezwa na kina nani?
Wachungaji wetu
Baada Yesu anaenda wapi?
wa msikiti
Na nyinyi mnaenda wapi?
kanisani,
Mmepotezwa na kina nani? Fuata Yesu upate uzima mzee. Uzima unapatikana kwa kufuata Yesu, na ukifuata Yesu utakuwa Muislamu guarantee. Wasemaje mzee, uko tayari kuwa Muislamu kama Yesu?
bado sijafikiria hivi.
Bado hujafikiria hiyo, bado unabaki kule kule kanisani kwa kupotea.
Bado. Kule kanisani tu
Unajua Yesu atawatoroka. Yesu najua, hebu imagine mzee, saa hii hapa Mukuru kwa Njenga kuna kanisa ngapi?
mingi sana.
PCA, AIC, KAG, CPK, CCM, Kabolokia, Maranatha, ziko mingi. Yesu ashuke kutoka mbinguni, pap, aingie hapa Mukuru kwa Njenga, ataingia ipi? Taenda kanisa gani?
Yeye ndiye ataamua mwenyewe.
Atakuwa mwenyewe ataenda ipi? Na unakuta PCA hasikizani na SDA, SDA hasikizani na Catholic. Ni ipi sasa ya Yesu?
Mungu mwenyewe ndiye atachagua.
Alishachagua duniani. Yesu alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kwa sinagoge,
Ambayo sinagogi ni nini?
ni msikiti.
Sawa, alichagua tayari, akija Mukuru kwa Njenga hatochanganyikiwa Yesu ataenda wapi?
Hapo anaingia kwa kanisa.
Hata kuna kanisa wakati huo hata hakuna.
Kulikuwa na makanisa.
Andiko moja, kulikuwa na kanisa moja tu. Mimi naokoka sahi kama wewe.
Na kanisa la Yerusalemu
Hakuna Jerusalem kwanza, hakuna kanisa
haiko
mpaka saa hii. Jerusalem ile iko pale sio kanisa. Kuna msikiti unaitwa Baitul Muqaddas. Ule msikiti mpaka saa hii, msikiti ambayo alikuwa anaishi hapo karibu Maria, alikuwa anaishi hapo Nabii Zakaria. Yesu amezaliwa area hiyo, msikiti inaitwa Baitul Muqaddas, iko Jerusalem. Mpaka saa hii ni msikiti. Kanisa liko huko Rome. Unajua Rome ambayo ni kanisa ya Katoliki, ndio kanisa ya kwanza duniani, inaitwa Saint Peter.
Basilika.
Iko huko Rome, Saint Peter, inaongozwa na Baba Mtakatifu Francis. Tuko pamoja?
Na tuko pamoja hapo.
Kabla ya hapo kulikuwa kuna kanisa jingine. Alafu sasa mkaja mkaimba kanisa litajengwa na kina nani, iyo o o o, iyo o o o, iyo. Kanisa litajengwa na kina mama. Kina mama wakatoa pesa, mkajenga makanisa mengi yanajaa Mukuru kwa Njenga. Utadhani kwamba ni maduka mengi. Kuna siku nimeenda Kawangware hapa 46, kwenda Kawangware karibu na Riruta Muslim Village. Ukienda kama unaelekea huko unakuta maduka yamepangwa huko, duka kama hivi tu msikiti hapa mbele una maduka. Duka zenyewe sio duka, unakuta bendera, hiyo ni kanisa la Roho Israeli, hiyo nyingine ni ADC, hiyo ni kanisa nyingine ya Mokolilo. Yaani wanakodisha nyumba zinakaa kama kioski. Unakuta kanisa 6 ama 7 ploti moja, na wote hawaelewani, kila mmoja anaweka spika yake. Huoni hiyo hatari? Sasa wewe kwa nini unaenda AIC na uendi Seventh Day? Na yote ni kanisa.
Kanisa ni kanisa tu, mbora uamini Mungu.
Ndio mimi nikakwambia bora ufuate Yesu. Kwanza umesema umeokoka, si ndio?
Na ni kweli.
Hiyo ni uongo mtupu.
Iaje sasa?
Ha?
Iaje?
Kiaje? Ukisema umeokoka uko na dhambi.
Dhambi kwa mwanadamu ni kawaida.
Sasa umeokoka lini? Kama uko na dhambi umeokoka lini? Ukiokoka, unajua kuokoka ni neno la Kiswahili linalomaanisha kuepukana na.
Dhambi.
Kwa hivyo ukiwa umeokoka umeepukana na nini?
Dhambi.
Ikiwa umeepukana na dhambi uko na dhambi. Ukiepukana na dhambi utakuwa na dhambi.
Nategemea.
So kama inategemea, haufai kusema umefanya nini. Kama imetegemea Botesia, haifai uje utuambie umefanya nini.
Hapana.
1:8 waraka wa kwanza Yohana. Hiyo sababu ya kusema umeokoka, koma mzee.
1:8
Hakuna kuokoka hapa duniani.
1:8 waraka wa kwanza
Sio wewe tu, hata kama kuna pasta anasikia hapa hakuna wokovu. Teremka chini.
1:8 waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivi:
Ndio. Inasema nini?
Tukisema kwamba hatuna dhambi
Aha. Tukisema kwamba hatuna dhambi,
twajidanganya wenyewe.
pe maiki. Kumbe ukasema hauna dhambi, utakuwa unajidanganya.
Wenyewe
Kumaanisha kila mwanadamu ako na nini?
wana dhambi.
7:20 Mhubiri, alafu tuambie mnaokoka nini kama kila mwanadamu ana dhambi?
7:20 Mhubiri.
Nobody is perfect. Alafu nyinyi mnasema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, ati huyo ni pastor. Hakuna. Hata mchungaji kwanza ndiye ana madhambi magunia mengi kuliko wale ambao hawajaokoka. Teremka chini.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema.
ambaye afanye mema asifanye dhambi.
Pe maiki. Hakuna mwanadamu ambaye anatenda mema asitende nini?
Dhambi.
So kila mwanadamu ana nini? Kwa hivyo hata wewe Motesia uko na nini?
Dhambi. Yaje sasa?
Ha?
Kwa sababu wewe ni mwanadamu, na Biblia inasema hakuna mwanadamu ambaye afanya mema asitende nini.
Ni haki. Dhambi.
Labda wewe uwe sio mwanadamu, Mutesia wewe ni binadamu.
Mwanadamu mimi.
Kwa hivyo uko na nini? Mutesia, ndio hiyo. Usiambie watu umeokoka, dhambi uko nazo. Na Yesu anasema nini? Inawezekana Mutesia okoke. 19:23 kitabu cha Mathayo 23.
19:23 Mathayo 19:23.
Mathayo mtakatifu 23. Ndiyo
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
amin nawaambia kwamba
amin nawaambia ya kwamba
itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema,
Wanafunzi wa Yesu waliposikia hayo maneno walishangaa mno, wakisema,
ni nani basi awezaye kuokoka?
ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu, kwa wanadamu.
akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Mpe. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza, ni nani anaweza kufanya nini?
Okoka.
Ina maana wanafunzi walikuwa hawajafanya nini?
Hajaokoka.
Alafu wewe umekuja juzi umeokoka wewe. Petro hajaokoka, Mathayo hajaokoka, wewe ukaja tu umeokoka Mutesia. Yesu anawaambia kwa wanadamu haifanyi nini?
Haiwezekani.
Wewe ni binadamu. Ina maana haiwezekani utuambie umefanya nini?
Mambo inawezekana.
Ina maana unapiga maneno ya nani? Wewe unapiga maneno ya Yesu.
Ndio.
Sisi Waislamu tunajua wokovu upo, lakini sio sasa. Wokovu ni lini? Sikiliza maandiko katika Biblia. Waraka wa kwanza Yohana 1:5.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:5.
1:5. Unajua waimbaji wanasema adoa mwathani mawana tawa na adoa shaitani mawana duma lelele duma ekwinana kemendete mwathani kwinana kemendete mwathani tondu metagwo irimũ nĩ arĩa matahonokete tondu mawana otawa tawa rĩrĩa ũkũmũrĩka. Hii mambo ya wokovu hakuna. Wengine unasikia naruka ruka sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitai, utaenda motoni. Teremka chini.
Waraka wa kwanza wa Yohana mwalimu 1:5.
Ndio, ndio.
Na hii ndiyo habari.
1:5 waraka wa kwanza Yohana,
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 wa Petero.
wa Petro 1:5. Waraka wa Petro. Petro mwanafunzi wa Bwana Yesu.
Inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
Ndio. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
hata mpate wokovu ulio tayari
hata mpate wokovu ulio tayari.
kufunuliwa wakati wa mwisho.
Patie Mutesia wokovu, kumbe utafunuliwa wakati wa nini?
Kwa mwisho.
Mwisho umefika. Wewe umetoa wapi uokoke sasa? Hebu Mutesia kidogo nimekupatia maandiko karibu Biblia mzima. Una andiko moja linasema uokoke. Moja tu.
Kwa kanisa tunafundwa Wakristo waokoke.
Hiyo ni imani yako, imani yako kanisani, yako msikitini, hapa maandiko. Kuna andiko linafundisha uokoke.
Lakini Mungu ni mmoja, Yesu ni mmoja.
Yesu ni wengi, Yesu sio moja. Sikiliza hao nikuoneshe. Wewe unajua Yesu mmoja? Wakolosai 4:10-11 na kuonesha Yesu wengine, Yesu sio mmoja.
Wakolosai
Wakolosai 4:11 Wakolosai.
4:11 Wakolosai.
Yesu ni wengi sana Mutesia.
Hajajua.
Hajajua huyo.
Na Yesu aitwaye Yusto
Na Yesu mpe.
Unamjua Yesu Yusto? Huyo mwingine, nakuonesha mwingine huyo. Pewe maiki. Usisemage Yesu ni moja, huyo wa kwanza Yusto, nakuonesha mwingine. Matendo ya Mitume 13:6.
Matendo ya Mitume 13:6 inasema,
13:6. Ndio. Inasema nini?
walipokwisha kupita
Walipokwisha kupita
katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja
wakamwona mtu mmoja mchawi,
mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
nabii wa uongo, Myahudi, nani? Mpe. Unamsikia mwingine hapo? Bali nani?
Naitwa Yesu
Ni Yesu. Yesu ni wengi tu. Situambie Yesu mmoja hapa. Wewe unajua Yesu gani?
aliyesulubishwa msalabani
Hakuna kama huyo. Hakuna Yesu aliyesulubiwa msalabani. Hata mmoja, hakuna hata Yesu mmoja alienda msalabani. Huyo Yesu alienda msalabani ni andiko gani? Hatujaona hiyo. Na anasulubishwa kwa sababu gani?
kwa ajili ya dhambi za wanadamu.
Mzee wangu, serious. Hii dunia toka ukuje una miaka kama ngapi?
Yakaa sana.
Ni kama ngapi? Wewe estimate tu. Hata kama umekaa sana ni kama 50 tu. Si ndio? Sawa. Yesu alikuwa duniani miaka ngapi iliyopita? Yesu alikuwa duniani miaka ngapi iliyopita?
Ni mingi sana ishaisha.
Miaka 2000 na wewe uko na miaka 50. Si ndio?
Ndio.
Alikufia dhambi gani yako? Na wewe ni kijana wa juzi ukilinganishwa na Yesu. Yesu alikuwa hapa 2000 years ago. Wewe uko na miaka 50 tu hapa duniani. Ni dhambi yako gani alikufia?
Tunafuata maandiko baba.
Wapi? Andiko gani? Sijaona hiyo. Weka hapo. Umezoea. Ni maandiko gani unatumia?
Maandiko ya Biblia matakatifu.
Andiko lipi? Hebu nione mikono ya Waislamu. Hebu mikono ya Wakristo nione. Wengine wanaficha imani yao hata waeleweki. Sasa kama hutaki kuwa Mkristo, unataka tu ufanye nini? Na sio sisi tumekuamrisha uwe Mkristo. Wewe ndio umepata Ukristo. Weka huko.
Alafu mwalimu cameraman amenifinyia finyia kidogo, ananiambia pale kuna CD pale usisahau.
Sawa, kuna CD za mihadhara zinapatikana na shilingi 100. Baadaye utapata DVD, CCD. DVD za mihadhara zimebeba collection nyingi tu. Na tunafanya ofa, maana unapata DVD kwa na mihadhara ya siku 5, ingine siku 7, lakini unapata na 100 peke yake badala ya 200. Hapa ni kijijini. Hebu nione Mkristo wa kweli. Hao wote fake. Yaani kija wewe ule wabaye ni wewe uiketie guoko huko. Salala. Hebu nimuone huyu mwenye kabuti huyu. Habari gani? Hebu nisalimie brother. Njoo unisalimie bana. Yesu anasema mkipendana atakaa ndani yenu. Gol kurba. Habari gani? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani? George. George, hebu nenda usalimie huyu Motesia na usalimie hao wengine. Wewe kijana, kijana inuka. Hawa vijana wadogo tu. Naona amekuwa kweli. Karibia hapa. Ehe. Mgeni mheshimiwa John. Wewe uko na nini? Wewe jo. Wewe. Acha kuangalia nyuma. Wewe ndio nakaribisha. Unaogopa nini? Maneno ya Mungu hapa. Karibishe hapo pia. Siku zote anasikiza Injili lakini sijui ni nini anaogopa. Ni mpenzi wa maneno ya Mungu. Siku zote namuona hapa. Alafu hapo nyuma watoto wasonge.
Ama wakae chini, kae chini.
Palisto.
Hebu patie maiki huyu wa mwisho kwanza kabisa. Habari gani brother?
Nzuri.
Mimi nimekuona kila wakati tukiweka mikutano unakuja, ila unakaa nyuma nyuma unasikiliza, alafu unaenda zako. Napenda kwa sababu nakuona kila saa unasikiza, kumaanisha unapenda tu kusikiliza.
Naam, napenda kusikiza.
Sijui wewe ni Muislamu,
Hapana.
wewe ni gani?
Kristo.
Mkristo. Sijui kama unaweza kuwa na swali la kuuliza. Unajua wewe siwezi kukuambia mengi, pengine unaweza kuwa na swali maana umesikiza mikutano muda mrefu. Uko na swali?
Pengine wewe niulize.
Kwa nini wewe ni Mkristo? Why? Kwa nini ukaamua kuwa Mkristo?
Jina Ukristo limetokana na Kristo.
Sijakuuliza jina Ukristo limetokana na nani. Nimekuuliza kwa nini ukawa Mkristo. Elewa Kiswahili vizuri.
Kwa sababu namfuata Kristo.
Kwa andiko gani? Ukinipa hiyo, mimi naachana na hii Uislamu yangu hapa na kwenda kanisani.
Toka kwa Biblia.
Andiko gani? Leo nibatizwe. Na ukitaka niko na bagi mzima ya Biblia hapa. Niko na ingine mpaka inaitwa Amplified Bible. Hiyo sijui iko na equalizer na nini. Inaitwa Amplifier. Alafu kuna ingine inaitwa Mormon Bible. Ingia kwa Google, andika Mormon, the Book of Mormon. Hiyo ni Biblia mpya imetokea huko uzunguni, ughaibuni, na iko na mtume mzungu. Sijui anaitwa George ama anaitwa Robert. Sikumbuki huyo mtume anaitwa nani. Lakini ni mzungu. Ameoteshwa ndoto akaandika kitabu chake. Unaweza thibitisha kwamba Mkristo ni mfuasi wa Yesu kwa Biblia? Can you prove it in the Bible? Ama hiyo ni statement tu.
Yesu ndiyo njia.
Sijakataa Yesu ni njia. Wapi andiko Mkristo ni mfuasi wa Yesu? Ama Mkristo anamfuata Yesu? Ama Mkristo anaamini Yesu? Na kuwekea wazi tu. Hii moja tu ije kama hiyo. Mkristo anaamini Yesu ama Mkristo anafuata Yesu ama Mkristo ni mfuasi wa Yesu? Mimi nabatizwa.
Wewe niambie, wapi Mkristo afuati Yesu?
Ati wapi Mkristo afuati Yesu? Ile 16 Luka, Yesu anaenda msikitini, mnaenda kanisani. Iko wazi.
4:16 Luka inasema hivi, 4:16 Luka, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Patie mic. Yesu hii kwanza iko wazi. Kila wakati desturi yake anaingia wapi?
Kwenye sinagogi.
Ambayo sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Hatukatai hata hili ya Wasomali. Wengi wanaoingia hapa ni Somali kabila ya Gale. So tunaweza sema hii ni msikiti ya Wagale. Kama vile ukienda Nyeri, misikiti ya Wakikuyu. Hizo ni makabila yanaingia ndani ya misikiti. Dini yao itakuwa dini gani?
Waislamu.
Yesu kabila yake Myahudi akaingia kwa msikiti, anakuwa nani?
Uislamu.
Na wewe sasa, wewe wapi andiko? Kwa nini unaenda kanisani?
Haya, na mwalimu,
Ndio.
Yesu akaingia wapi?
Msikitini.
Msikitini. Siku gani?
Aliingia siku zote, siku ya Sabato hiyo desturi yake.
Kama ilivyokuwa wanaingia msikitini siku gani?
Siku zote mpewe maiki. Msomaji, 24:36 Qur'ani. Tunaingia hata siku ya Sabato sisi.
Kama ile
Ushawaikuta ati msikiti umefungwa kwa sababu ni siku ya Sabato? The Sabbath day, siku ya Sabato tunaenda msikiti, tunasali sala tano kama kawaida. Imepokelewa kwamba katika hadithi Mtume aliswali rakaa mbili ndani ya msikiti siku ya Sabato. Sasa shida iko wapi?
Kuswali msikitini siku ya Sabato hakukufanyi kuwa msabato. Tunasali siku ya Jumapili, tunaswali siku ya Jumatatu, tunaswali Alhamisi, Ijumaa. Siku zote sisi Waislamu tunasali msikitini, ni desturi yetu. Soma andiko.
Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
Ndio Waislamu waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
na humo litaje jina lake,
na humo ndani ya hizo nyumba litajwe jina la Mwenyezi Mungu, yaani ndani ya misikiti.
yaani misikiti.
Mpe maiki. So sisi iwe ni lini, hata siku ya Sabato tunaenda msikitini tu.
Aya, naam. Unajua kwa nini siwezi ingia kwa msikiti?
Oh, sasa unaleta kwa nini? Yesu tumeona alikuwa akiingia kwa msikiti. Sasa tuambie kwa nini hauwezi kufuata Yesu msikitini?
Aya, naam.
Tueleze sasa.
Yesu alipoingia msikitini, alipata watu gani msikitini? Waislamu.
Ndio.
Akaanza kuwafundisha.
Ndio.
Anafundisha nani?
Waislamu.
Waislamu.
Ndio.
Wakasikia mafundisho ya nani?
Ya Yesu.
Waliyapokea walikataa. 28.
Haya, twende.
Aya 28. 28 wapi?
Sasa wewe unatafuta shindano sasa.
Aya 4:28. Aya inasema hivi: wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi, walipowasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingoni wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ili. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe, mpe maiki.
Sasa unaniambia niingie msikitini, tumeona msikitini Yesu ameingia pale. Waislamu walikuwa msikitini, wakatoa Yesu ndani ya msikiti, waende wamtupe.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini hawa?
Waende wamtupe.
Mpe huyo maiki hiyo 24. Sababu iliyofanya hao waliokuwa ndani ya huo msikiti wakamtoa nje wakitaka kumtupa chini ya kilala cha hekalu. Kwa nini? 24.
Akasema, amin nawaambia ya kwamba
Yesu anasema, amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii
hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
mpe. Kumbe alikuwa kwa msikiti wa wapi? Alikuwa hapo yuko kwa msikiti wa wapi?
Wa kwao.
Wa kwao nyumbani, sawa?
Naam.
Na Yesu anatuambia hakuna nabii ukubalika wapi?
Wao
Mpe huyo maiki. Alipotoka msikiti ya kwao akaenda msikiti ya kando kando, kulikuwa vipi? Ile 14 Luka. Pale ni nyumbani, hakuna nabii anakubaliwa kwao.
4.
So walitaka kumtupa kwa sababu alikuwa home. Alama chini.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya, habari zake zikienea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
alikuwa sasa sio pale nyumbani, huko kando Galilaya wapi? Ehe,
akitukuzwa akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa, akitukuzwa wote. Mpe. Kumbe misikiti ingine watu wote walitukuza nani?
Yesu.
Pale alipotakana kupigwa ni pale wapi?
Msikitini wapi?
Msikiti wa wapi?
Wa kwao.
Kwa sababu nabii akubariki wapi?
Kwao.
Lakini misikiti ingine wote walifanya nini?
So kuna msikiti mbaya, msikiti mzuri, si ndio?
Ni kwa sababu Yesu ameweka wazi. Hata Muhammadi alipotumwa katika mji wa Maka ilibidi atoroke akimbilie Madina, maana watu wa Maka walitaka kumuua kwa sababu nabii akubariki wapi?
Ni nini asili?
Hakuna nabii ukubalika nyumbani. Hata wewe saa hii ukienda kwenu kusema oh, nimekuwa nabii, atasema huyu anabishana na wazimu, huyu amezaliwa hapa juzi tena amekuwa nabii. Hakuna nabii anakubalika nyumbani, iko wazi. Lakini misikiti ingine yote walitukuza Yesu na kumwamini.
Kila ambacho kilifanya mkatae ni kwa sababu aliwaambia kwamba Roho wa Mungu, tusome Biblia, tunasoma hapa.
Roho wa Mungu yuko juu yangu, sio sababu. Ni sababu nimesoma hiyo 24 iko mbele ya hiyo roho hiyo ya Mungu iko juu yangu, ili niwahubirie watumwa habari za kuachiliwa kwao, sijui wenye magonjwa, sijui nini, hizo zote amezungumza.
Na hapo, na waliposikia hapo ndio wakachoma mioyo zao wakamshika.
Na kabla ya hapo ukiteremka 24 inasema ni kwa sababu hakuna nabii anakubalika wapi?
Wakati alifukuzwa ndiye akaona kweli na pia kubali kwa
Hapo ni kwao nyumbani. Alipoenda misikiti ingine yote walimtukuza na kufanya nini?
nini ilifanya wamkatae kwanza, wakamtoa nje?
Kwa sababu huko ni kwao nyumbani.
Hapana, ni kwa sababu aliwafundisha kwamba Roho wa Mungu kwa juu yangu amenituma.
Hebu patiana maiki. Unajua kidogo sijui ni Kiswahili la kutatiza. Rudia tena. Hii ndio sababu. Hakuna mahali inasema walitoa nje kwa sababu alisema Roho wa Mungu. Lakini andiko linasema wazi. Nabii ndio.
Akasema, amin nawaambia kwamba
Amin nawaambia ya kwamba hakuna nabii,
hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
hakuna nabii anakubaliwa katika nchi yake mwenyewe. So hayo yote, masiala yote ya kutaka kumtupa ni kwa sababu alikuwa wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Hakuna nabii anakubalika nyumbani, sio kwa sababu ya yale mambo aliyohubiri, kwa sababu alikuwa nyumbani. Patie mic.
Tusome hiyo ile 21 inasema ni
Angalia huyu, soma huyu ni wa wapi? Bila kuhurumia ile 21, alafu tunasoma 24 mbele. Soma andiko.
4:21. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Ndio.
Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake.
Ndio.
Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
Maana wanamjua ako nyumbani. Yule mtoto wa Yusufu alikuwa hapa tu juzi, teremka chini.
Akawaambia,
Akawaambia nini?
hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako.
Hakuna shaka nyinyi mtaniambia tabibu jiponye nafsi yako.
Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaum, yatendeka na hapa pia katika nchi yako mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema, amina nawaambia, hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe.
Mpe Yesu aliwaambia kabisa yote. Baada ya hayo maneno yote anawaambia, mimi najua hamtanikubali kwa sababu niko wapi? Yote baada ya kuzungumza anasema, mimi hata nikiwaambia bado mtaanza kuniletea mashaka mengi, kwa sababu hakuna nabii anakubalika wapi? Iko wazi bana.
kwa hivyo hawakumwamini, sawa?
Kwa sababu hakuna nabii anakubalika wapi?
Wao hawakumwamini, kwa hivyo hawakumwamini.
Hao wa kwao, hao wa kwao, lakini wale wengine wote mpe
Hawakumwamini, tuelewane hapo. Hawakumwamini, sawa? Kuanzia hapo, wao hawakumwamini, si ndio?
wa kwao.
Haya tu.
Ndio nasikia maandiko inasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakupokea, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio nakuta Yesu alikataliwa na makabila 10, makabila 2, akakubaliwa na makabila 10 ya Israeli. Kabila moja ya kumkataa ni kabila ya nyumbani kwake, kabila ya Yuda. Tena
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Unasikia? So pale ni vile ilikuwa nyumbani, lakini kwingine masinagogi walimtukuza Yesu. Wewe unaenda kanisani unafuata nani? Pemaiki.
Basi kanisani pengine alikaribishwa.
Wapi Yesu akaenda kanisani akakaribishwa?
Hiyo andiko tunaisubiri.
Mpe. Wewe unaenda kanisani unafuata nani? Ama una andiko moja Yesu akaenda kanisani akakaribishwa sana na watu huko. Ulalo?
Unapoamua kumfuata Yesu, haufuati nusu wache ingine. Ni sawa?
Sawa.
Nyinyi mnafuata alienda msikitini ama mnasema sinagogi. Lakini mnaacha yale mengine ambayo Yesu aliyafanya.
Alifanya nini? Alafu wakati unapotueleza yale ambayo aliyafanya tukaacha, utupatie ile ambayo Yesu alifanya nini mnafanya. Kwa mfano kwenda kanisani, umetoa wapi? Wapi andiko Yesu akaenda kanisani? Wakati unatueleza yale ambayo alifanya tukaacha, ni ipi alifanya tukaacha sisi?
Naam, kwa mfano sisi kama Wakristo tunabatizwa. Yesu alibatizwa. Je, Waislamu mnabatizwa?
Andiko gani Yesu alibatizwa? Ulibatize hata mimi. Huyo anaenda nili kliniki, anaanza kusoma.
Mwache asome.
Nauliza, kuna mwenye swali? Kuna mtu ako na swali huko nje? Patia mzee hapo.
Mzee Motisia.
Botesia.
Nataka nisikie.
Unasemaje na wewe? Ukuwe Muislamu mzee wangu bwana.
Namfuata Yesu tu nikamwacha.
Na Yesu tumeona anaingia wapi? Wewe ushamwacha katikati. Yesu akikupatia zawadi utachukua mzee?
Huenda ikawa ile masiku alikuwa anaingia kwa masinagogi. Alikuwa anataka kuvunja sinagogi waingie kwa makanisa.
Andiko sasa. Hiyo ni maneno yako. Hiyo ni kama ushuhuda. Na ushuhuda kawaida ni uongo. Sasa ushuhuda peleka kanisani. Unalo andiko unasema nitaka kuvunja misikiti waende kanisani. Hiyo ni ushuhuda, sikatai.
Kwanza Waislamu katika misikiti hawakuwa wanasikizana na Yesu.
Walipendana sana na yeye, mpe huyo maiki.
Na ndio walikuwa wanaitwa wakuu wa makuhani. Ndio walikuwa wanaitwa wakuu wa makuhani.
Mpe maiki uone vile walipendana na Yesu. Hiyo hiyo ile 14 Yohana. Walipenda Yesu sana.
Yohana ama Luka 4:14.
Luka. Sio mambo ya kuiba. Kama unampenda Yesu luka kidogo unaanza kurukaruka. Kama unapenda Yesu piga makofi. Hiyo sio kupenda Yesu. Kupenda Yesu ni kufuata matendo yake. Teremka chini.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Nawe alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
akitukuzwa na watu wote.
Mpe maiki. Kumbe watu wote walimtukuza nani?
Yesu.
Wapi? Masinagogi.
Kwa sinagogi.
Walimtukuza Yesu watu wote. Wewe unaenda kanisani umetoa wapi? Hiyo ndio hakujatuambia mpaka saa hii. Unajua ningeona wacha hata Yesu kuingia kanisani kama hivyo aliingia msikitini. Ile tu akapita hivi barabarani, akaona lile kanisa pale, hata asikie ulalo andiko.
Wapi kumeandikwa kuingia katika kanisa?
Ndio naomba hilo andiko. Unayo hiyo? Huyo wako shuleni anaangalia kubatizwa. Ako library. Anatafuta mambo ya kubatizwa hapo. Yaani wewe umebatizwa miaka yote na hujui ni wapi imeandikwa ubatizwe. Hatari. Msomaji. Naona washalala wote hapo. Hapo sasa imekuwa sasa Bible school. Wako study sasa.
Wako library.
Ametafuta kweli.
Amepata, ananiambia nimepata. Pasundilipata.
Ndiye huyo sasa analitoa
Aya 3:21.
3:21 Mathayo.
Luka.
Luka ndio.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake.
Mpe maiki. Naona mnang'ang'ana sana. Andiko nasema naye Yesu akafanya nini?
Akabatizwa.
Swali Marko 1:6 mpe.
Marko 1:6 inasema hivi, na
Marko 1:6. Ndio. Aha. Na Yohana.
Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia mshipi za ngamia na mshipi wa ngozi.
Na Yohana. Aha. Aha. Ile anza ile. Ndio.
4:1-4.
Aha.
Yohana alitokea kibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba iliyotenda ondoleo la dhambi.
Aha. Ndio. Aha. Mpe. Yohana alitoka akibatiza nyikani, sawa?
Sawa?
Na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la nini?
Na dhambi.
So ukibatizwa ni Yohana unaondolewa nini?
Dhambi.
Yesu alikuwa na dhambi gani ili abatizwe na Yohana?
Swali lilikuwa alibatizwa ama kubatizwa? Acha mambo ya dhambi. Alibatizwa ama hajabatizwa?
Ndio mimi nakuleta kiusomi kwamba Yohana alibatiza watu ili waondolewe dhambi. Sasa swali linaibuka, alibatizwa aondolewe dhambi gani? Na ndio mimi nakujibu, nasema kwamba there is a lot of contradiction according to that verse.
Nataka
Hakuna uhakika Yesu alibatizwa, hakubatizwa.
Nataka tuelewane, alibatizwa. Kama alibatizwa, alibatizwa kwa nini? Hata kusema ati
Hakubatizwa kwa sababu moja, wenye kubatizwa wanabatizwa wenye dhambi.
na sasa
Yesu hakuwa na dhambi. Hiyo tunakubaliana ama tukubaliane? Yesu alikuwa na dhambi? Mlume, Yesu alikuwa na dhambi?
Yesu hakuwa na dhambi.
Na wenye kubatizwa wanabatizwa waondolewe nini?
Dhambi
Hiyo moja ndio inafanya nikatae ile yako kwamba akabatizwa. Pili, Yesu na Yohana hawakuonana. Mpe huyo maiki. Msomaji 11:2 kitabu cha Mathayo.
11:2 Mathayo Mtakatifu inasema hivi: naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo,
Mathayo. Ndiyo. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo,
alituma wanafunzi wake kumuuliza,
alituma wanafunzi wake wamuulize Yesu,
wewe ndiye yule ajaye
wewe ndiye yule ajaye?
au tumtazamie mwingine?
Mpe. Yohana yuko wapi?
gerezani
Akiwa gerezani akasikia matendo ya nani?
ya Yesu
Akatumana Yesu aulizwe kama yeye ndiye anayekuja ama atazamie nini.
mwingine.
Ina maana Yohana na Yesu hawajafanya nini
Tuelewane, ni wakati upi Yohana kwa gerezani? Ni wakati upi?
huo wakati huo Yohana yuko wapi?
Wakati upi? Acha nikusaidie hapo.
Subiri kwanza, Yohana hapa yuko wapi?
Gerezani
Akiwa gerezani akasikia matendo ya nani?
ya Yesu, gerezani
Akiwa wapi? Akatuma wanafunzi wake wamuulize Yesu kama yeye ndiye anakuja ama atazamie nini.
mwingine.
Ina maana hapa Yohana na Yesu hawajafanya nini?
Sikiza nikusaidie sasa. Wakati gani Yesu alianza kufundisha na kuhubiri? Baada ya kubatizwa ndiye alianza kazi yake. Sikiza nikusaidie.
Subiri, usinipeleke mbali.
Nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie.
Wewe ndio unasaidiwa, wewe ndio unasaidiwa.
Nataka nikusaidie mwalimu.
Yohana yuko wapi?
Gerezani
Akiwa gerezani akasikia matendo ya nani?
ya Yesu.
Ni kitabu gani hicho? Biblia, sawa.
Bible.
Aliposikia hayo matendo ya Yesu akatumana Yohana akiwa wapi?
Gerezani
Yesu aulizwe kama yeye ndiye anakuja ama.
watarajie mwingine.
Ina maana kwa hiki kipindi Yohana na Yesu hawajafanya nini?
Acha nikusaidie. Wakati wa kwanza kuonana, mama ya Yohana na mama ya Yesu waliposalimiana, mtoto akaruka kwa tumbo. Unakumbuka hapo? Hujaisoma hapo? Umeisoma mahali kama hapo?
Sijasoma.
Haya, nyamaza basi, kama hujaisoma nikusaidie.
Haya, toa.
Haya, wakati Yesu amebatizwa ndio anaanza huduma yake kuhudumia watu. Sawa?
Hiyo ni statement.
Yohana, nasikiza.
Sikiliza, huo ni ushuhuda.
Hiyo ni ushuhuda yake.
Ushuhuda sitaki. Mimi nimetoa andiko statement police station, kujitetea kotini, ushuhuda subiri Jumapili kanisani.
Na mimi
Hapa katika andiko ambalo nimetoa, Yohana yuko wapi?
ndio gerezani.
Anatumana Yesu aulizwe kama yeye ndiye anakuja ama.
Na mimi nimekufundisha Yohana alikuwa anabatiza, Yesu akaenda akabatizwa. Shida iko wapi?
Shida iko hapa kwamba haya maandiko mawili yote yanahitilafiana. Moja inaonyesha kwamba Yohana na Yesu hawajafanya nini? Hawajaonana. Nyingine inaonyesha kwamba Yesu alibatizwa na Yohana. So zote ni maandiko, zote mbili.
Naam.
Moja inaonyesha Yesu amebatizwa na Yohana, sawa?
Sawa?
Nyingine inaonyesha Yohana yuko gerezani, Yesu ameanza kuhubiri huko huko kwa Injili. Yohana anatumana Yesu aulizwe kama ndiye anakuja ama atizamiwe mwingine, kuonesha Yesu na Yohana hapa hawajaonana. Sasa mimi nauliza, tutaamini ipi kwanza?
Asante, waje nikusaidie. Ni wakati upi Yohana anatiwa gerezani? Yohana hakuja kutiwa gerezani baadaye.
Na kama ni baadaye, kwa nini atumane Yesu aulizwe kama yeye ndiye anakuja ama wasubiri mwingine, na alikuwa shaonana na yeye? Kwa nini?
Wakati Yohana alikuwa Yesu alikuwa anafundisha kubatiza, Yohana alikamatwa akapelekwa gerezani.
Mimi nauliza hivi, nisikilize swali langu.
Nakusikiza.
Ikiwa Yohana alikuwa shaonana na Yesu na akambatiza Yesu, kwa nini Yohana atume wanafunzi wake wamuulize Yesu kama ndiye anayekuja ama atizamiwe mwingine na ashamuona? Kwa nini?
Yohana akiwa gerezani alikuwa anatazamia Yesu aje amwokoe kutoka gerezani.
Andiko, andiko, andiko.
Yesu, sikiza nikusaidie. Yohana akatuma wanafunzi wake kwenda kwa Yesu.
Unaelewana? Hapo ni baada ya Yohana kubatiza Yesu, kufundisha, kushika, kupeleka gerezani.
Andiko hiyo ni statement. Lingine na kuonesha Yohana na Yesu. Kwanza Yesu, Yohana akifa, maandiko mengine yanasema Yesu alikuwa mtoto mdogo. Mpe huyo maiki, sikiliza vitu sasa. Hiyo Biblia itabidi muende semina, mukule bure, mulale bure, ndio muielewe. Msomaji, twende kitabu cha Mathayo 2:13.
Mwalimu, 2:13 inasema hivi, Mathayo 2:13.
Ndio. Aha. 13. Ndio.
Na hao walipokwisha kwenda zao,
Nao hao walipokwisha kwenda zao,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema,
tazama, malaika wa Mungu alimtokea Yusufu katika ndoto akasema,
ondoka, mchukue mtoto na mama yake,
ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri,
ukimbilie Misri, ukae humo hata nikuambie,
ukae humo hata nikuambie, kwa maana Herode.
kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Mpe maiki. Mtoto alipozaliwa, huyu mtoto kwanza ni nani? Huyu mtoto ambaye anachukuliwa ni nani?
Yesu.
Achukuliwa waende Misri kwa sababu Herode anataka kuua nani?
Watoto
Anataka kuua Yesu, sawa?
ya
Ndio Yusufu anatokewa katika ndoto na malaika, akachukua mtoto na mama yake wakaenda wapi?
Misri.
Kwa sababu Herode anataka kumuua nani?
Yesu.
Na Herode ndiye alimuua nani? 14:5 kitabu cha Mathayo 5 Mathayo.
14:5 Mathayo inasema hivi,
Ndio. Harakisha wakati huu mbaya.
naye alipotaka kumuua aliogopa watu, maana alimuona Yohana kuwa nabii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaapa kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Naye huku akichochewa na mamake akasema, nipe hapa kikombe
Ndio. Aha.
kwa kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Aha. Ndio.
Naye mfalme akasikia sauti, akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Mpe. Kumbe aliyesema Herode auliwe ama aliyemuua Yohana gerezani ni nani?
Herode.
Herode, sawa? Na huyu Herode alitaka kumuua nani?
Yesu.
Ikasemekana Yusufu achukue mkewe na mtoto waende wapi?
Misri.
Sawa? Na Herode alifanikiwa kumuua nani?
Yohana
Mpe huyo maiki sasa. Sikiliza vitu, sikukutuma uwe Mkristo. 2:19 kitabu cha Mathayo.
2:19 Mathayo inasema hivi, 2:19
Ndio. Inasema nini? Kitabu cha Mathayo.
inasema hata alipofariki Herode,
Ndio. Hata alipofariki, mpe. Herode amefanya nini?
amefariki.
Na Herode amemuua nani?
Yohana
Na yeye amefariki, sawa? Mpe maiki, teremka chini.
Inasema malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto
Ndio. Malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye,
Ondoka umchukue mtoto na mamaye,
ushike njia kwenda nchi ya Israeli,
ushike njia kwenda nchi ya Israeli.
kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
Ndio. Ndio. Shikilia andiko, mpe. Herode amefanya nini?
amekufa.
Na amemuua nani?
Yohana.
Na bado Yesu ni nani? Maliza andiko, sikutuma uwe Mkristo mimi.
Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye akafika nchi ya Israeli.
Ndio. Aha. Ndio.
Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi, mahala pa Herode babaye,
Aha. Ndio. Aha. Mpe. Kumbe wakati Yesu bado mtoto analetwa Uyahudi, hali ya kuwa kiongozi anayeongoza anaitwa nani? Anayeongoza wakati huo Yesu akiwa mtoto anaitwa nani? Arkelao, sawa? Maana Herode tayari alikuwa shafanya nini? Tumia maiki, sio unanisikiza.
Nakusikiza.
Herode alikuwa ashafanya nini?
Ashaku
Na amemuua nani?
Yohana.
Na Yesu bado ni nani? Ananiangalia, msomaji, chukua, sikukwambia uwe Mkristo. Yesu bado mtoto. Sasa alibatizwa na Yohana yupi? Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Naombea ndugu zetu mzee Mutesia na ndugu yetu hapa mwingine, Mungu awaongoze, awaoneshe haki kuwa ni haki na wakaweza kuifuata, na waone batili kuwa ni batili na wakaweza kuiepuka.
Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaharishie mambo yetu katika dawa, tuweze kueneza hii dini kila sehemu, tufikishe kila kitongoji, wapate kutambua kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wake.
Amin. Amin. Amin.
Tunamuombea Shekhe mdogo hapa Hamisi, Mungu amuongoze, amulindie familia yake, ajalie mapenzi katika nyumba yake insha Allah, na vile vile huko Mwenyezi Mungu aongoze familia ya Saidi, ailinde, ajalie wale watoto wake wawe ni mahafidhul Quran, wawe ni mashehe watarajiwa.
Amin. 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 Amin.
Unajua wengine wanasema tuwaombee wawe mapilot wako, tunawaombea wawe mashehe watarajiwa, ala wawape jana insha Allah.
Muhimu sana. Amin. Amin. Amin sote.
Pia tunawaombea wagonjwa wetu ambao wako majumbani, Mwenyezi Mungu awape shifa, na wale wako hapa pia, kama una maradhi, Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi yako, kwani ni mwenye nguvu na mwenye uweza.
Amin. Amin.
Pia nawaombea, ama kuna ndugu yetu amesema shemeji yake ako hali mahututi kule katika nchi ya India, Mwenyezi Mungu ampe shifa inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Amin.
آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره